Maana moja kati ya watu ambao tukikutana nao hatuna hata shaka ni klabu ya Simba. Tunajipigia tu sasa hivi mara 4 mfululizo. Tunapiga tu. Wewe mwenyewe unajua mara 4 mfululizo tunachapa watu. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo yani kuliko yani najisikia raha nikikutana na Simba kuliko kukutana na Tabora au Azam mara mbili mbili tatu hivi. Kwa hiyo nakuwa najisikia raha. Kwa sababu tangu hii miaka mingapi mara 4 mfululizo, mtu pekee kidogo amenipa changamoto ni Azam. Lakini sio huyu ndugu yangu, mimi nakamata napiga tu. Mara 4 mfululizo. Hii nakwenda kupiga mara 5 sasa. Pale pale kwenye mishono mimi napiga pale pale. Mimi na uongozi mzuri ndugu yangu. Una Engineer Hersi, GSM Gharibu, GSM yuko pale. We nini bwana? Tangu GSM ameichukua Yanga hii, nimekutana nao mara 11. Sio umeelewa? Mara 11, waulize hao hapo. Tangu GSM hii imechukua hii hapa, imekaa hapa kwenye imekaa hii hapa mbavu ya kulia. Mbavu ya kulia huku kwa Pacome Zouzoua. Nimecheza nao mara 11, alafu waulize wameshinda mara ngapi? Dada deki. Mara 11 nimekutana nao tangu GSM amekalia kiti hichi hapa. Wameshinda mara moja. Na mechi walioshinda walishinda goli 2, ilikuwa 2-0. Kibu anafunga, mwingine nani sijui yule. Umeelewa? Anafunga Inonga Baka Varane. Tofauti na mechi hiyo hawajawahi kushinda tena zaidi ya kuchezea kichapo na kusale. Umeelewa? Kwa miongoni mwa timu ambazo najivunia, najisikia raha na kuwa na amani kucheza nao ni pamoja na Makolo. Najipigia tu. Safari hii nagonga tena mara 5, alafu nawaambia kabisa hakuna dabi. Itakuwa ni utani wa jadi. Dabi hakuna. Na tutaandika barua rasmi kupeleka katika vyombo vya sheria kwenda kuwaomba bodi ya ligi, TFF na Wizara ya Michezo. Tunakwenda kuomba tuifute dabi. Bora tuwe na dabi ya Mzizima kuliko kuwa na dabi ya Simba na Yanga. Sababu tukiwafunga mara 5 katika historia ya miaka yote hakunaga dabi iliyokwenda mara 5 mfululizo. Kwa hiyo tunakwenda kufuta tubaki na utani wa jadi. Bwana. Kwa ndio hivyo bwana.
Kumekuwa na maoni na maneno tofauti kwa mpinzani wako kuhusu waamuzi ambao wanakuwa wanachezesha mechi zenu za dabi. Wewe kama Kizinga huwa unaona kwamba refa fulani akichezesha labda tunaweza kupata matokeo, au refa yoyote aje, nyewe mko tayari tu kwa mchezo?
Refa yote aje. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ni mchezo wa wazi. Yapo makosa madogo madogo ya kibinadamu yanaonekana ambapo huwezi kumlaumu refari. Yapo yale makosa ya wazi wazi. Kwa mfano, dabi ya mechi iliyokwisha ya Simba na Yanga alichezesha Kayoko. Kayoko alionyesha mapungufu mengi sana. Kiasi kwamba alikuwa na wanyonga Simba, kiasi kwamba alikuwa na wanyonga Yanga. Kwa hiyo huyu ana hesabu ya kwake, nami pia na hesabu ya kwangu. Kwamba kama ya kwangu angeyatendea haki, nilikuwa nina faida na ule mchezo. Na Simba nao wanasema kama angetutendea haki, nao wangekuwa na faida na ule mchezo. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, tuwaache wale wanaopanga waamuzi bodi ya ligi watupangie waamuzi. Malalamiko ni mengi, tumelalamika, wameyaona, makocha, marefali wetu wameyasikia. Kwa hiyo wanapoyasikia malalamiko yetu, wanajua tunataka nini. Tunahitaji wachezeshe mchezo uliokuwa mzuri, wafuate sheria zote 17. Kwa hiyo sisi tuseme tu kwamba refari yoyote atakayepangwa, japokuwa mimi ninatamani angekuwepo Arajiga, moja kati ya marefali bora ambao tuko nao, moja kati ya marefali ambao tayari wamejitengenezea mazingira mazuri ni marefali wa kafu, ni yeye. Umeelewa? Kwa kwangu mimi naona sawa tu. Yeyote aje. Akija tutaruka naye. Kama unajua unajua tu. Ukitegemea refa akupe matokeo, weka utegemee tu refa akupe matokeo. Lakini mtu akukukanda na kukanda tu. Wewe umeona Azam jana wamepigwa goli umbali wa mita 100 ngapi? Si kilomita 859,000 ile. Hapa na Kawe kwa Mwamposa, ngoma hiyo imenyoka usawa wa bahari hivi. Kipa na shangaa ngoma na lokota kunyavu. Kamba ishaingia. Umeelewa? Kwa vyovyote vile, kwa hata wakiwa na marefa wao weka. Sisi tunakupiga hata goli la umbali wa mita 859,000. Kinyoshwa hivi, unakumbuka pale Mazembe walipigwa goli la hapa umbali wa hapa na Kawe. Clement Mzize akanyosha bunduki likaenda kama sio zile nyavu ulikuwa unalikuta nje Mbagala rangi 8 kule. Kwa ndio hivyo ndugu yangu.
Unawaambia nini mashabiki wenzio sasa kuelekea kwenye mchezo wa dabi Machi 8, waje kwa wingi uwanjani, au neno gani unalowaambia kuelekea kwenye mchezo huo?
Ambalo naweza nikawaambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Hususan wewe ambaye ni shabiki, naomba niseme na wewe kitu. Wewe ni shabiki, unapata raha sana unapoiona Dar es Salaam Young Africans inapokupa burudani, migoli kama yote, timu pekee ambayo inafunga magoli mengi, ina safu bora ya ushambuliaji. Una enjoy sana ukiona Pacome Zouzoua anachukua watu watatu watatu anawapeleka kwenye kibendera, anamwaga maji, Dube anafunga. Una enjoy sana. Badilika basi kutoka kwenye huo ushabiki, nenda ukawe mwanachama, ukate kadi yako. Ukishakuwa na kadi yako safi, umeongeza kitu kwenye klabu yetu na viongozi wataendelea kutuletea wachezaji waliokuwa bora zaidi. Jambo la pili, fanya maandalizi ya kuiombea dua timu yako kuelekea tarehe 8. Pia ukuwa na imani na viongozi. Viongozi wapo kazini, wanaipika timu, benchi la ufundi, wachezaji kwa ujumla wana hali ya kutosha. Ndio maana unaweza ukaona popote ilipo Yanga, rais wa klabu yetu Engineer Hersi anakwenda. Kwa nini anakwenda? Ni baba bora kuliko mababa wote wanaoongoza mpira katika ardhi ya Tanzania. Anafika timu ilipo, anakwenda kuangalia changamoto mbalimbali za wachezaji. Imagine kwamba bosi yuko jukwaani, wewe upo uwanjani, huwezi kukaza, huwezi kupambana. Hizo ndo hamasa tunazozitaka, sio wale ambao wanakuahidi kwamba tuna milioni 50 hapa, mechi ya leo mkishinda, unatoa ahadi huku kiongozi yuko na wachezaji muda wote. Huyo ndo kiongozi bora, sio kama wao. Timu inakwenda na msemaji, viongozi mko wapi? Alafu unategemea upewe matokeo, unalalamika tu. Wachezaji hawapati mtu wa kuwatia neno. Mfano mechi ile pale wanacheza pale na Waarabu wakang'oa viti, unamuona Ngoma anakwenda kuwa please mashabiki wanaong'oa viti. Mchezaji tu huyu, kapteni msaidizi anakwenda kuwa please. Lakini viongozi mko wapi? Hakuna kiongozi hata mmoja jukwani pale. Huo ndio utofauti wa viongozi wa mpira na viongozi wenye maslahi yao. Huo ndio utofauti. Viongozi wa mpira wako Dar es Salaam Young Africans.
Ligi yetu ilikuwa namba 4 kwa ubora barani Afrika, lakini kwa taarifa zilizotolewa hivi karibuni ni kwamba tumeshuka mpaka nafasi ya 6. Unahisi au kitu gani ambacho kimepelekea sisi kudrop kutoka nafasi ya 4 mpaka nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika?
Kwanza ni kuondoe hofu na niwaondoe hofu wale wote ambao watakuwa wanalifuatilia swali hili. Timu yetu, ligi yetu haijashuka kutoka kwenye nafasi ya 4. Iko pale pale. Huyu anayesema kwamba imeshuka ni mtu tofauti na aliyesema kwamba sisi tumepanda. Umeelewa? Aliyetoa takwimu za ligi yetu ya NBC kuwa nafasi ya 4 bado hajabatilisha, yani hajafuta pale kwamba sisi tumedrop bado. Ila huyu mwingine aliyekuja na tathmini yake ndo analeta hilo hapo. Umeelewa? Bado muda haujakwisha. Nataka niwafundishe kitu. Tumepanda katika viwango vya ligi yetu kwa sababu ya msimu ulioisha. Msimu ulioisha tumepeleka timu takriban 2, Simba na Yanga zimeingia robo fainali katika michuano ya klabu bingwa. Pale ndipo tulipopanda viwango, na baada ya kuwa ligi imemalizika. Baada ya kuwa ligi imemalizika ndo tulipopanda viwango. Umeelewa? Kutoka nafasi tuliyokuwepo mpaka kufika nafasi ya 4 tumepanda viwango kwa sababu timu yetu, ligi yetu ya Tanzania imefikisha robo fainali timu 2 katika michuano mikubwa ya klabu bingwa, Simba na Yanga. Yanga anatolewa na Mamelodi, Simba anatolewa na National Ahli. Tumeingia hatua ya robo fainali timu zetu mbili. Pale ndo tulipopanda viwango. Sasa huo ni msimu ambao tumepanda kuja mpaka sasa hivi, msimu huu haujakwisha, bado kuna timu iko kwenye michuano pia. Simba bado yupo kwenye michuano ya kimataifa. Msimu huu haujakwisha, unasemaje tumeshuka? Subiri ligi itakapokwisha, klabu bingwa na shirikisho. Angalia South Africa wameingiza timu 2 robo finali. Angalia kule National Ahli wameingiza timu 4, shirikisho 2, klabu bingwa 2, robo finali. Subiri tathmini mpaka mwisho wa ligi ndo uje utuambie tumeporomoka wapi. We ligi hatujafikia mwisho, nafasi tuliyokuwa nayo imebatilishwa na nani? Kwa hiyo tuache kuwasikiliza watu ambao ni makampuni ambayo hayana utaratibu mzuri wa kwenda, yani amekurupuka tu mtu anatoa basi wewe unachukua. Hapana, bado tuko kwenye 4 nafasi, hatuwezi kujua. Mimi niseme kitu kimoja. Simba ni klabu kubwa. Kama watakuwa wameamua kujiondoa, yapo makampuni mengi ambayo yanatamani kuinvest, yanatamani kuweka pesa. Kwa hiyo ni mgodi ambao unatembea, ni mgodi ambao hauwezi kuchacha. Kwa hiyo Simba ni mgodi ambao hauwezi kuchacha. Akiondoka Mbeti, wapo watu watalikava pale nafasi, watakaa. Na mimi ni washauri tu, kama ikiwapendeza, JSM yupo, ndo mtu pekee ambaye yuko kwenye moja chat namba, ametulia pale. Kwa namna yoyote JSM kama maji, ukikwepa huku namkuta, ukienda huku namkuta.
Kwa hiyo kama maji mnamnywa tu. Bwana, kwa hiyo msione aibu kusogea pale. Mwiteni tu GSM, baba watu wana shida. Atakaa na nyinyi vizuri, mtakaa, mtachukua mpunga wenu, mtakaa mbavu ya kulia. Mbavu ya kulia wakae. Na huenda ikapunguza hasira za GSM kidogo, tukapunguza vipigo hapo.
Kwa hiyo ikiwa hivyo fresh tu.
Wao wakikubaliana zee mambo ya biashara. Lakini walivyokuwa wajeuri hawawezi kukubali. Na wajua babwela ndugu zetu tunawajua wajeuri sana. Lakini kama itawapendeza, GSM ndo baba pekee mwenye malezi mazuri kwenye ufadhili wa timu. Anatoa hela bila shaka. Kwa hiyo kama mnahitaji makando kando, shauri yenu. Ndio ni kukaa huko huko. Wewe unakaje na kampuni? Kwanza hata kuitangaza muitangaze. Wewe ukigeuka huku unasikia Jiboost, ukigeuka huku GSM nini? Ukizunguka hivi GSM, GSM, muda wote GSM, GSM. Wao hamna hata chochote. Wewe umesikia nani anapiga promo ya mmediatz? Acha aondoke zake. Kaona huku hata kunipromote wanipromote. Nyinyi mmekaa tu mnatia vinywaji tu. Mdhamini mkuu hata mumtangazi. Sasa kwa nini asiondoke? Anatia hela nyingi hata kumpigia promo mumpigie. Akae anafanya nini? Baba ondoka zako bwana. Katafuta hata timu ya kukata mashujaa huko wapi? Timu zile ambazo nenda JKT. JKT hawana wadhamini wale. Nenda kakata JKT pale kwa Meja Jenerali. Utakutana hata nani atakuwa anakutangaza tangaza hata kwenye vipindi vyake. Sio. Lakini kitu kimoja tuwaambie Watanzania. Moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kujivunia ni pamoja na kuwa na rais bora. Rais ambaye ametupigania, rais ambaye mpaka sasa hivi tuko na amani katika nchi yetu. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao tunatakiwa kuwaombea dua sana. Tumwombee dua awe na afya njema ili aendelee kupambana kwenye majukumu ya kutulinda sisi kama watoto wake. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anatupambania kwenye michezo, unaweza ukaona amewekeza sana kwenye michezo kiasi kwamba ni tofauti na marais wengine. Rais pekee ambaye Yanga kiferi anampa pole, Simba kinini anampa nini, anatuposti. Umewahi kuona wapi rais akaposti vilabu vyetu? Kwa hiyo tumpongeze, tumsapoti, tumuunge mkono kwa kila namna. Ndio hivyo.